Injili ya Bwana. Mwenye masikio na isikie injili ya Bwana.
Amen. Amen.
Umewekeza nguvu kwenye fedha, unaamka saa 11 asubuhi, unafanya biashara, unachanga michango, unaweka malengo, lakini kama huna Yesu hakuna malengo utakayoyafanikisha. Biblia inasema katika Mithali 27 ule mstari wa kwanza, usijisifu kwa ajili ya kesho, maana hujui yatakayotokea kesho. Watu wanaozikwa leo walipanga mipango jana kama wewe ya kwamba kesho tutafanya hivi, lakini adui amewavuna. Unatakiwa mpokee Yesu Kristo. Hamwezi kuwa salama pasipo Yesu ndani yako.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Barikiwa mtu wa Mungu. Asante kwa sadaka yako. Na Mungu anaponiita pia, maana maandiko yanasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii?
Amen. Usipojali wokovu mkuu namna hii.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jioni ya leo niko kumtangaza Yesu Kristo ya kwamba unapoweka bidii kutafuta fedha, weka bidii mahusiano yako na Yesu.
Amina.
Mtafute Yesu kwanza, kwa sababu biashara mnazofanya mnashinda na watu ambao wanatumikia waganga wa kienyeji. Wengine wanawahi asubuhi hapa, wanakuja uchi, wanamwaga dawa ili kuharibia maisha yenu.
Amen.
Usipokuwa na Yesu hauko salama. Lakini Mungu alikuwa ananiambia usiku wa kuamkia leo, waambie wanangu wameweka usiriasi sana kwenye eneo la fedha, lakini fedha haiwezi kukusaidia kama huna Yesu Kristo.
Amen.
Fedha haiwezi kukusaidia hata ungekuwa na mabilioni ya pesa, hata ungekuwa na ofisi nyingi, kama huna Yesu wachawi wanakumaliza.
Amen.
Kama huna Yesu wachawi wanakuua.
Amen.
Haya ni majira na nyakati ambazo Yesu anataka watu wabadilike.
Amen.
Jumapili, funga ofisi yako kwa ajili ya kumtafuta Yesu, maana hauko salama pasipo Kristo, hauko salama. Na shetani amewafunga watu, amewekeza nguvu kwenye fedha. Watu wanasema fedha ni kila kitu. Nataka nikwambie, fedha sio kila kitu. Kama huna Yesu, wachawi hawaogopi fedha. Kama hauna Yesu, maadui zako hawaogopi fedha.
Amen.
Unatakiwa uwe na Yesu jioni ya leo, na ndio maana nakutangazia habari hii, ndugu yangu mpendwa.
Amen.
Umeanza kutafuta muda mrefu, lakini matokeo ya utafutaji wako hayafanani na bidii ulio nayo. Ni kwa sababu umemkataa huyu Yesu jioni ya leo. Na majira tulio nayo, tuko nyakati za mwisho ambazo Yesu anataka watu wake warudi.
Amen.
Yesu anataka watu wamrudie. Huyo dada baada ya kudondoka hapa alikuja kanisani, wamemleta, hali ni mbaya. Baada ya kumwombea akapokea uponyaji, roho ya mauti ikamtoka. Na wachawi wanaologa watu wao wako hapa hapa Makondeko. Hauko salama kama Yesu. Kama hauna ulinzi wa Yesu Kristo, basi uko hatarini.
Amen.
Hata kama leo uko salama, kama hauna Yesu, kesho yako sio salama.
Amina.
Ninakwambia mtu wa Mungu, mrudie Yesu jioni ya leo. Mrudie Yesu jioni ya leo. Mrudie Yesu jioni ya leo.
Amen.
Hizo laki laki na milioni hazitakusaidia.
Amen.
Wana amani nyingi walio na Yesu ndani yao. Unapokuwa na Yesu uko salama.
Amen.
Wachawi wanamwogopa Yesu, hawaogopi fedha ulizo nazo, hawaogopi ofisi ulio nayo. Jioni ya leo mrudie Yesu. Kuna majira yanakuja, hiyo biashara utaiacha. Kuna majira yanakuja, nyumba yako utaiacha. Kuna majira yanakuja, mke wako utamwacha.
Amen. Tamwacha.
Kuna majira yanakuja, mume wako utamwacha.
Tamwacha.
Kama hauna Yesu unaenda kwenye moto wa umilele. Na ndio maana jioni ya leo Mungu anasema, ambao hawakusikia kipindi kile nimepita, rudi tena waambie ya kwamba Yesu anawapenda. Yesu hataki wafe, Yesu anataka waishi. Na waambie wakazi wa Makondeko, hili eneo mnafahamu ya kwamba ushirikina upo. Mnaona vijana wanavyopotea kwenye pombe, mnaona vijana wanavyopotea. Angalia, pasipo Yesu hatuko salama. Na ndio maana jioni ya leo nakwambia, bila Yesu hauko salama. Peleka familia yako kwa Yesu, peleka maisha yako kwa Yesu.
Amen. Amen.
Kama hujampokea Kristo, basi mpokee jioni ya leo.
Amen.
Niko hapa, siko kupiga siasa, siko kupiga kampeni, niko kumpiga kampeni ya Yesu Kristo, ya kwamba akiingia kwenye maisha yako jioni ya leo utaanza kuona amani, utaanza kuona uzima, utaanza kuona furaha.
Amina.
Haleluya, haleluya. Sema amina, sema amina.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Kiboko ya shetani ni Yesu, na ndio maana katika Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye ili kila amwaminie asipotee. Yesu hataki wewe upotee. Yesu hataki wewe upotee, hataki familia ipotee. Leo watu wanakufa.